Naam, umewadia wakati wa pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na nimekafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la Ruiru mjini. Ruiru mjini kuna jamaa mmoja wa hapa aliyeajiriwa katika kampuni moja mjini hapa, nusura apigwe kalamu na bosi wake kwa kufika mahali anamrushia mistari akitaka eti awe na uhusiano. Habari zinasema kwamba bosi wa jamaa huyo ni mwanamke aliye ukiangalia ana mwili unaweza dhani ni msichana mdogo, kumbe ni mtu mzima. Na jamaa alianza akaona huyu bosi ako sawa, basi tunaweza tukaanza jamii pamoja. So sijui ni pesa za huyu bosi alikuwa anaangalia ama ni kumpenda alimpenda. Anyway, sema love is blind, sijui. Lakini basi nawe siuangalie mipaka. Watu wengi tunahitaji hekima. Anyway, nusura apoteze kazi. Ukitafakari hayo, yasema kuna mwanadada mmoja wa hapa eneo la Mtwapa mjini, basi alijuta kujaribu kuacha mumewe jamaa alipomwambia alikuwa tayari kurudia ukapera. Kwa hiyo habari zinasema kwamba mwanadada huyo alitishia kumtaliki jamaa kwa sababu ambazo hazikubainika. Yaani anasema mimi nitakuacha. Mimi jamaa akasema in fact na miss sana kuishi peke yangu. Mwanadada akajua hapa nikijaribu nitaenda nikiendanga. Haya, sicheze. Kuna wengine wamesema nishachoka nataka kutoka. Haya, wewe unangoja nini? Wewe ndio unanichelewesha. Haya, yalifanyika wapi kule Mtwapa? Kitoka kule basi nikafika eneo la Sotik, Ngendalel kule Sotik, ambapo basi kuna jamaa mmoja na mke wake, Polo mmoja na mke wake, walishangaza majirani kwa kuacha mahindi walioweka kwenye jua kunyeshewa na mvua kubwa, wakilaumiana aliyefaa kuyarudisha ndani ya nyumba. Yaani wewe na mke wako unaanza, si ni wewe, mimi ndio nilitoa nje mahindi, wewe urudishe. So mnaanza hapa, anasema mimi nilitoa jana nikarudisha. So wewe ni leo wafaa utoe urudishe. Kwa hivyo akilaumiana hivyo mvua ikaanza kunyesha. Mnalaumiana na ni chakula mtakula. Mke na mume. Ai, sometimes. Haya, mambo ya wapenda nao ni mengi. Naam, nikitoka kule basi nikaenda eneo la Shibale kule Mumias, nimalizie kule ambapo mwanasiasa mmoja wa hapa alazimika kumuomba paparazi maarufu kuanika picha zake za ufuska kwenye mitandao. Na sasa kwa paparazi huyo alimpata mheshimiwa kwenye baa moja akijiburudisha na mpango wa kando. Kwa hivyo yule mwanasiasa na akaona sasa hapa huyu mtu ataniharibia CV. Mimi ni hapana. Akaenda akamwambia please, please paparazi, fanya hivi, usinianike tafadhali. Huyu najua huyu si mke wangu, lakini kwa hivyo unajua unafanya makosa eh? Unafanya tu makosa ukijua unafanya makosa alafu unasema usinianike. Really? Man. Man. Ai. Mungu awasaidie wanaume, au sio? Ai. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, zidi kutafakari zaidi pamoja nami. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala.
Hosana Macheo na Victor.
Naam, nashukuru sana. Make sure umesubscribe pale, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Na zaidi pia weka comment yako hapa chini. Nataka kujua tu kwa haya ambayo nimegusia, je, hili haya paparazi, vile vile pia yule of course na mwanasiasa, yale ambayo ni ya mke na mume wanasumbuana tu wakilaumiana, nani atatoa mahindi nje nini mpaka ikanyeshewa. I don't know kama itaharibika ama itasavejiwa, sijui, mvua ikanyeshea na kadhalika. Je, lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote? Mwingine karibu afutwe kazi kwa unamezeaje mdozi wako kwa mate? Acha za ovyo. We maintain your lane, shikilia lane yako, au sio? Anyway, ndio hayo mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa sasa. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja asubuhi ya leo. Make sure you subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Victor Mandala nakupenda zaidi. Na katika pita pita za kwangu nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Bye bye.